Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara zaidi ya 100 wakiwemo wamiliki wa maduka katika kaunti ya Nakuru wanalalamikia hivi sasa mabadiliko ambayo yamefanywa na usimamizi wa kaunti hiyo wa kuwatoa wafanyabiashara kutoka soko la Nasha jijini humo. Kulingana nao, maafisa wa kaunti waliwaambia kwamba soko hilo linakarabatiwa na hivyo ni sharti waondoke kwa muda usiojulikana. Mwanahabari wetu Evans Asiba yuko Nakuru hivi sasa anazungumza na wachuuzi hao. Evans.
Asanti sana Nimrod, uliosema ni hakika kwamba hii ni kaunti ya Nakuru ambapo kuamkia hii leo mabadiliko hayo yalifanyika hapo jana, wale wafanyabiashara waliokuwa wakifanya katika soko la wakulima wakiondolewa pale na kuleta katikati mwa barabara hii, barabara hii ikiwa ya Kasarani kuelekea soko hilo la wakulima ikifungwa kwa kulingana na niseme tu kwamba waziri anayesimamia masuala ya biashara katika kaunti ya Nakuru Stephen Kuria akisema kwamba wataifunga kwa siku 30 ili kuwezesha ukarabati wa soko hilo. Lakini moja kwa moja hii leo tumeamkia kwamba wafanyabiashara haswa wale wanaofanya biashara kwa maduka wanaona kwamba biashara zao zimezuiliwa kufanya biashara wamefunga, zikiwemo benki pia. Nimeona kwamba ni moja zile ambayo imefungwa hapa hivi, haijafanya, hakuna lolote linaloendelea katika eneo hili. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza nao, pengine tu watuambie mambo vipi kuhusiana na swala hili nzima tu. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie iwapo mlipata mazungumzo haya na pengine nyinyi kama wafanyabiashara itawaathiri kivipi biashara zenu?
Sisi kwa jina anaitwa Joseph Kibitha Wanjama. Mimi ni one of the owners wa plot hapa area hii, na hatukuwa consulted. Tumeona tu barabara imeanza kugawa, watu wanatolewa sokoni, wanaletwa kwa barabara yetu, the main road, na tunaona tutafungiwa biashara. Our major complaint is biashara, na tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, au watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu. Kwa hivyo tunasema aje? Hakuna mpango, we are not consulted, there is no public participation. Hii ni kututoa watu huku na kutuletea. So that's our major complaint.
Pengine tu tunaona maduka hayajafunguliwa hapa, ikiwemo benki pia haijafunguliwa. Ni ishara kwamba pengine iwapo hamtasikizwa, ni lipi la hatua gani mtakayochukua? Mtasalia kufunga biashara vipi?
Tunataka tusikiwe, ndio hatukufungua maduka. Stage ya kwanza ni tusikilizwe. Kwa sababu hatufanyi kazi. Na we are preventing a major problem to come. Kwa sababu itakuwa ni shida. Tena hao watu wakiletwa hapa nje, iko wengine wamewacha huko ndani. Mnafikiri huko ndani watu wataenda soko? Si wote itawabidi wote wakuja nje. Si wote watakuja nje. Kwa sababu nani ataenda huko ndani na hapa kuna soko nje? Yeah. So
Hebu nipate sauti nyingine, njoo tu hapa hivi ndugu, kwanza kwa kujitambulisha majina, wewe kama mfanyabiashara wa hapa, pengine ni lipi linalowakera haswa kuhusiana na hatua hii nzima ya kuleta biashara katikati mwa barabara hii?
Chenye kinatukera sana ni kwamba hatuna access kwa biashara zetu. Barabara imefungwa. Hii barabara tunaita, huwa wanaita Mosque Road, ndio imetupa rights zetu ziko Mosque Road. So, automatically barabara Mosque Road ikifungwa inamaanisha biashara imefungwa. Number 2, hatukatai soko na hatukatai, lakini